Ni tangazo la muhimu kweli. Semina yetu ilikuwa ni ya wiki mbili. Ilikuwa ni semina ya wiki mbili, lakini leo niliitwa ofisi ya msaidizi wa askofu na tulikuwa na kikao na msaidizi wa askofu na mkuu wa jimbo la Kaskazini Mchungaji Mwangomola, na nimepewa barua ya likizo ya siku 60. Kwa hiyo ninatumia fursa hii kuaga. Kesho asubuhi atahubiri mchungaji Ana na ataendelea kuwa mchungaji wenu. Mimi ninaenda likizo ya siku 60 na baadaye nikirudi nategemea kwa mujibu wa barua nitarudi tarehe 17 ya mwezi wa 3 na sitakuja hapa, taripoti ofisi, barua inanielekeza kuripoti huko makao makuu ya diocese. Kwa hiyo mimi ni mchungaji wa Lutheran ninayeheshimu kiapo changu cha kichungaji na kuishi katika kiapo changu cha kichungaji na maadili pia ya kichungaji kwa neema ya Mungu. Kwa sababu hiyo imenilazimu kutii na kwenda kwenye hiyo likizo ya siku 60 na baadaye kuripoti kwenye ofisi ya askofu kama nilivyoelekezwa na ofisi ya askofu. Kama we ni kijana uko hapa, ninaomba ujiombee kitu kinachoitwa life discipline na self discipline, nidhamu ya maisha na nidhamu binafsi. Na umuombe Mungu akusaidie. Umemaliza, umegraduate, lakini utakapoajiriwa kwenye kampuni ya mtu ambaye ana mkopo na riba, usiende kuiba. Mimi nimetoka huko ughaibuni, watu wana mitaji, kuna connection. Jamani, dunia ina fursa, kuna fursa. Watanzania diasporas wana fursa, lakini waende wapi kwa namna ambavyo wanapigwa? Wapigaji vijana mnaomaliza vyuo vikuu, wapigaji wahedi, wapigaji wakubwa, majangili. Naomba nidhamu binafsi. Hata nimekuja na vitu vingi mko vingi, lakini hata mimi mwenyewe najiuliza kwenye kanisa hili yupi? Kwa masikitiko makubwa, takwimu inaonyesha vijana wa Kiislamu ni waaminifu kuliko vijana wa Kikristo. Hilo ni wazi. Hata mimi kwenye project yangu ya shamba nafanya na vijana wa Kiislamu, Wakristo walinishinda. Mimi ni mchungaji. Kwa nini? Waislamu wamefundisha watoto wao maadili na wamewaambia kuiba ni laana na wameamini ni laana. Ninyi Wakristo mnapiga tai na perfume na kuingia saluni na kutoka. Mkiajiriwa mahali mnaiba immediately. Mnaachia mtu mwekezaji na madeni ya kulipa benki. Ni aibu ya kanisa. Shame. Ni aibu. Vijana wa Kikristo werevu wanataka hela za chap chap za hapo hapo. Zinapatikana wapi hela za chap chap? Wanaosimama madhabahuni matapeli, wanaokaa kule kwenye viti matapeli. Mungu atuhurumie. Mungu atuhurumie. Sasa tumefika milioni 60. Kama kwa ajira hii ndogo ambayo unaweza ukaipata kwa kubahatisha, alafu ukaenda ukaiba. Hivi